Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya ujenzi. Simiyu. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Simiyu imeipongeza serikali kwa kutoa zaidi ya shilingi milioni 197 kwa ajili ya kujenga daraja la mto Nenge, jimbo la Kisesa, wilaya ya Meatu mkoani humo.
Ndugu zangu, mnyongeni, mnyongeni, lakini mpeni haki yake. Samia amethubutu, na tangu mimi na miaka 65 na hata kwa Nyerere mimi niliona utawala wake, hakuna miradi iliyofanyika. Marais wote waliopita mimi naona Nyerere nilimuona nusu, niko kijana nimekuwa, lakini wengine wote wamenikuta na akili timamu. Lakini huyu mama amethubutu. Wanawake wanaweza.
Ni kweli.
Ya?
Asante Mzee Yuma Mwenezi.
Wajumbe hao wa kamati ya siasa ya chama tawala mkoa wa Simiyu wamesema ujenzi wa daraja hilo utaondoa tatizo la baadhi ya watu kusombwa na maji na kuchochea shughuli za kiuchumi. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Simiyu Shamsa Mohamed amesema ujenzi wa miradi ya maendeleo unaoshuhudiwa ni kielelezo cha utendaji mzuri wa serikali.
Kwa kipekee mradi huu uko kwa wakati na tunaona kazi zinaenda vizuri. Pongeze sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na meneja wa TARURA wa wilaya hii. Kiukweli kwa TARURA unawafanyia kazi. Unafanya kazi nzuri sana. Toka nimeanza kukagua miradi yako, kila nikija kwenye utekelezaji wa ilani ninaona unafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo hongera sana, lakini nikuombe hapa ni 90%, ongeza ziwe 100 kwenye ubora zaidi. Yaani tukipita tukusifie zaidi hapa tunavyokusifia, kwa sababu wanasema sio mnyonge mnyongeni, au ukimnyonga hauwezi kumpata tena. Mnyonge haki yake ufanye nini? Usimnyonge. Mnyonge usimnyonge, ila haki yake umpe. Kwa hiyo tunaendelea kumpa meneja wa TARURA kwa kazi nzuri anazozifanya. Niwaombe tu mradi ukamilike kwa wakati. Na pia tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutufungulia njia. Kijiji hiki na kijiji hiki kulikuwa kuna changamoto hapa, lakini kutokana na fedha za jimbo ambazo walipewa wabunge wetu, tunaona daraja linajengwa, tunaona barabara imeboreshwa kule. Mheshimiwa Rais anataka watu wote wakutane kwa kupitia barabara. Yaani kijiji hiki kikifunguka na kijiji kile, ndio maana amezidi kushusha fedha nyingi kwenye TARURA, kwenye mabarabara. Na sio barabara tu, hata maji tumepita huko. Kwa kweli ni mwanamama anayejali wananchi wake, ni mwanamama anayepigania na wananchi wake. Yuko juu, lakini huku chini tumefika sisi viongozi na mkuu wangu wa mkoa kukagua maendeleo ya fedha ambazo amezileta huku. Ni kutambua faida yenu wananchi kwamba na nyinyi anajua kwamba mpo huku na mna matatizo, anaendelea kuwasaidia. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru, tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais, tuendelee kumuombea na tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, tuendelee kumuunga mkono mbunge anayetoka na Chama cha Mapinduzi, diwani. Niwaombe tu mwakani msinichanganyie pumba na mchele, naomba mnipe vitongoji na vijiji vinavyotokana na CCM ili tuendelee kujenga madaraja hapa, tuendelee kuwapa barabara. Mheshimiwa Rais aendelee kuleta fedha kwa ajili ya wananchi wake. Niwashukuru sana, niwaombe tu mradi ukamilike kwa wakati. Na pia tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutufungulia njia. Kijiji hiki na kijiji hiki kulikuwa kuna changamoto hapa, lakini kutokana na fedha za jimbo ambazo walipewa wabunge wetu, tunaona daraja linajengwa, tunaona barabara imeboreshwa kule. Mheshimiwa Rais anataka watu wote wakutane kwa kupitia barabara.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Ismail Nawanda amesema serikali itaendelea kutekeleza ilani ya chama hicho cha Mapinduzi katika ujenzi wa miradi ya maendeleo.
Rais anatuletea, tutatumia kwa uangalifu mkubwa, lakini value for money ionekane. Miradi yote ambayo tunaitekeleza katika mkoa wa Simiyu tunataka iwe miradi mizuri ambayo itakaa muda mrefu, lakini na wananchi wakiiona waseme kweli kabisa serikali inafanya kazi na miradi inaonekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kuhakikishia tutaendelea kufanya kazi na kuendelea kufungua barabara nyingine ambazo hazijafunguliwa. Hiyo ndio kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani kama Mama Samia? Hakuna. Nani kama Mama Samia? Hakuna. Mheshimiwa,
Tunamshukuru sana Rais kwa kutoa fedha nyingi ambazo zimetusaidia tumeweza kuibua mradi huu wa ujenzi wa hili daraja la midomo mitano kwa ajili ya kuunganisha hivi vijiji ambavyo baada ya kuunganisha vijiji hivi daraja hili litasaidia kwa ajili ya usafirishaji wa mazao, usafiri wa Usafiri wa wananchi katika kata ya Lubiga na kata ya Mwandoya, kusafirisha mazao yao ya pamba, kusafirisha mazao yao ya alizeti.
Baadhi ya wananchi wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake unaojali mahitaji ya watu wa maeneo ya pembezoni.
Changamoto zilizoko hapa, tunahangaika kwenda hospitali, watoto wanazuiwa hata kwenda shuleni, maanake ni mgawanyiko wa nini wa kijiji hadi kijiji, na kuna sekondari mashariki pake. Lakini sasa mashariki ambako ilipo sekondari watoto wanatoka Makomango wanaenda Mwandoya, lakini sehemu ya kupitia ni hamna.
Jina ninaitwa Emmanuel Johnson, mkaaji wa kijiji cha Makomango, kata ya Mwandoya. Sasa changamoto ya hivi mto ilikuwa tunashindwa kufanya kazi ambako tunategemea nani Mwandoya kule mahitaji yetu. Sasa hivi kutokana na huu mradi tunashukuru sana.
Katika ziara hiyo ya kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM, kamati hiyo ya siasa imeridhishwa na ujenzi wa skuli mpya ya sekondari Mbuga ya Banya inayojengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 584. Ni ziara ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM chini ya mwenyekiti wake Shamsa Mohamed, ambapo amefika katika ujenzi wa daraja hili kwa lengo la kukagua utekelezaji wa ilani ya chama hicho. Nikiripoti kutoka hapa jimbo la Kisesa, wilaya ya Meatu, mkoani Simiyu, Sitatuma.